Ushawahi kufikiria kwamba wewe umezaliwa kwa bahati mbaya? Ama ulihisi kwamba wewe una bahati mbaya? Ama ulifikiria kabisa kwamba eti mi sina bahati kabisa, kwa hivyo maisha yangu mimi ni mabovu mabovu. Hivi nikuulize, kwani unaishi unategemea nini? Unataka nini? Nini lengo la wewe kuwepo hapa duniani? Kwa sababu unaweza kuwa unamwomba Mungu lakini hujui unamwomba nini. Ushawahi kufikiria kitu kama hicho? Ndio. Inatokea hivyo kwa sababu haujui lengo la wewe kuwepo duniani. Vitabu vya Mungu vinasema, nitakuja kuleta quotation hapa. Ningesema kwamba umeumbwa kutokana na imani zingine kwamba umeumbwa kwa sababu unatakiwa umwabudu yule aliyekuumba, uende na mifumo yake umwabudu, kwa maana uende katika system ama mifumo ya uumbaji, kwamba sote tunaenda kulingana na gravity force, sote tunaenda tukisikia njaa. So, lazima utarudi kwa yule aliyekuumba kwamba Bwana, lazima ule. Hiyo ni system ambayo tunaita kitaalam ecology ama spirituality. Tunasema kwamba unakuwa na connect na ile source of divine, okay? Yani kwamba ule uumbaji unaungana nao kwa namna hiyo. Huwezi ukaishi bila hewa. Yes, lazima uende katika mfumo. Ndio maana Mungu anasema tumkumbuke, kwa sababu Mungu ni nguvu ya uumbaji ambayo ipo inakuzunguka wewe popote pale ulipo, na haiwezi kufeli kwa sababu uko umeconnect nayo. Kama ulikuwa ufahamu, basi ndio hivyo. Whether unaamini ama la, uamini uumbaji ama unaamini, kuna nguvu ambayo imekuunganisha wewe, mimi, yule pale, wachawi, sio wachawi, mashehe, maustadhi, wachungaji, wasio wachungaji, watu wa kawaida, walokole, wabuda, wote tumeunganishwa na nguvu moja. Hushangai, pamoja na kwamba sisi sote tunasema kwamba tuna miungu tofauti, lakini tunapumua hewa hii moja. Nakuuliza swali hapo ndugu mtazamaji, kama tungekuwa tumeumbwa na miungu tofauti, kwa nini hewa tunatumia ile ile moja? Wow, what a big question to be asking ourselves. Yani, lakini nataka tuulizane mimi na wewe, kama sisi hatujaunganishwa na nguvu moja ya asili ya uumbaji, kwa sababu inawezekana chanzo ni ile ile, lakini tunatofautiana katika kupresent kwamba kila mtu amepokea kwa vile yeye kapokea. Je, hata kama tuna miungu tofauti, siingilii imani ya mtu, lakini je, mbona tunavuta hewa ambayo ni inafanana? Upumuaji wa Mchina sawa na upumuaji wa Mwarabu, upumuaji wa Mswahili sawa na upumuaji wa Mzungu, Mzungu sawa na Mwargentina na kadhalika, Muhispaniola. Yes, hujawahi kujiuliza hilo kitu? Ask yourself and open your mind, utaona ninachomaanisha nini, kwamba kila kitu kipo sawa, hakuna kitu kinaitwa bahati mbaya. Kwa hiyo uko hapo unanisikiza sio kwa bahati mbaya, upo hapo kwa makusudi, makusudi kali, kwamba lazima wewe uwepo hapo unisikilize na kuambia hiki kitu. Fungua ubongo wako. Wewe umejiunga na mazingira na mazingira hayatokuacha hivi hivi. Kwa hivyo jaribu kuchangamana na mazingira. Ndio maana ukapewa miguu, tembea sehemu moja hadi nyingine, tafuta mawazo shirikishi na ubongo wako, ndivyo utaona mustakabali wako ambao wewe unaona kama hautofikia. Njia ipo na njia sahihi ni kufunguka, kujitambua wewe ni nani. Kile kitu ambacho kiko moyoni mwako kimejificha, hujakifungua, ndicho kinachosema wewe ni nani. Funguka sasa na utaona namaanisha nini, au sio? Muulize mtu yoyote, jirani zako, jirani nani, rafiki, mchumba wako, babu yako, mtoto mdogo wako na kadhalika. Utajiuliza mimi ni nani, utajua. Ndiyo. Ni sauti na hisia, ninachomaanisha kwamba tutaongelea vitu ambavyo vinatuhusu katika jamii yetu. Cha kwanza nasema wewe hujazaliwa bahati mbaya, upo kwa sababu upo. Endelea kusubscribe, tutazidi kuwa pamoja tukiangalia issue mbalimbali kuhusiana na kufungua akili zetu katika maisha ya kawaida. Ndiyo, ni sauti na hisia. Absolutely. Mwana Lila.